Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo nilistaajabu sana mara baada ya kugundua kwamba kumbe yule binti alikuwa ni mtoto wangu kabisa wa kike ambaye anaitwa Jessica. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Laana ya Ukoo season ya pili. Kumbuka kwamba season ya kwanza inapatikana hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na hapa tupo kwenye Laana ya Ukoo season ya pili. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mara baada ya kumaliza kusikiliza sehemu hii ya pili pamoja na sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza, basi usiache kushare ili uwakumbushe marafiki zako kwamba kuna msimu wa pili wa simulizi hii ya Laana ya Ukoo, aka simulizi ya Kalomo cha Pombe. Hawezi kuamini kabisa. Alikuwa ni binti yangu wa kumzaa na sikuweza kabisa kuamini wala kujua ni kwa nini nilikuwa nimemsahau awali. Jessica, niliita vile kwa mshangao sana huku nikiwa namshika kichwani, naye mwenyewe alikuwa ananitazama huku akiwa anatabasamu. Vizuri sana. Yule msichana alizungumzia vile huku akiwa anapiga hatua mbili kuja pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi pamoja na binti yangu. Kwa nini mnataka kufanya hivi? Nilimuuliza vile yule binti. Ina maana mara hiyo umeshasahau masharti yetu tuliyokupatia? Masharti gani? Ya kutoa kafara. Na huo ndio muda wako umefika. Tangu lini mimi nikawa nina mahusiano na nyinyi? Unataka kukataa leo, si ndio? Aliniuliza vile kwa mshangao sana binti yule. Sio na wakataa, bali huo ndio ukweli kwamba mimi siwafahamu. Wote watatu walijikuta wakiwa wanacheka kicheko cha pamoja na kutufanya mimi na binti yangu tubaki tunatazamana tu bila kujua ni kitu gani kilichokuwa kinawafanya wacheke. Wanasikitisha sana sana. Yule mzee aliyekuwa amesimama mkono wa kushoto wa yule msichana aliyekuwa amevalia shuka jekundu alizungumza vile huku akiwa yuko makini sana na mimi. Ulizani kwamba umemaliza kila kitu, si ndio? Mamangu naye pia aliuliza vile huku akiwa ananitazama usoni. Kumaliza swala gani? Nilimuuliza vile huku nikiwa simuelewi kabisa kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Laana ya ukoo. Mama alizungumza vile kwa sauti ya chini, lakini ilikuwa inasikika vizuri huku ikiwa inaunguruma kama paka ama simba. Nilibaki nikiwa nashangaa kama mwenda wazimu na kumshangaa mama yangu, na kisha nilimtazama binti yangu aliyekuwa akishangaa sijui tulichokuwa tunazungumza mahali pale kilikuwa ni kitu gani. Lakini haya mambo yalishaisha zamani, zaidi ya miaka 10 sasa hivi tangu yaisha haya mambo. Nilizungumza vile kwa mshangao sana, licha kwamba moyoni nilikuwa naonekana kujiamini kweli kweli. Yaliisha eh? Mama aliuliza vile huku akiwa ananishangaa. Ndio mama, yaliisha, kwa sababu nilifanya vyote kama ambavyo ulinielekeza. Sasa kwa nini leo hii mje mniambie kwamba eti laana ya ukoo? Najua kwamba huwezi kukubaliana na sisi, lakini ukweli uliokuwepo ni wewe utoe sadaka ya huyo binti yako, la sivyo laana itaendelea kwenye familia yako mpaka pale mwanao kipenzi wa mwisho atakapokuja kukuua wewe kwa mkono wake yeye mwenyewe. Mama alizungumza vile huku akiwa anapiga hatua mbili tatu kuja pale ambapo mimi nilikuwa nimesimama. Alikuwa ni yule msichana ambaye alikuwa amevaa shuka jekundu. Nimesema kwamba mimi siwezi, siwezi kabisa. Nilijibu vile kwa mkato huku nikiwa namtazama binti yangu. Umeshachelewa tayari Felix. Yule mzee wa kiume alizungumza vile huku akiwa naye pia anapiga hatua kuja kusimama sambamba na yule msichana. Nimechelewa? Kwa mshangao sana nikamuuliza yule mzee. Ndio. Na nadhani una siku chache sana za kuendelea kuishi na huyo binti yako, kwa maana mpaka sasa hivi tumeshachukua tayari kivuli chake. Yule msichana alizungumza vile kwa dharau kweli kweli. Alikuwa anatikisa tikisa tu fimbo yake ambayo alikuwa ameishika. Lakini nilikuwa nataka nizungumze kitu lakini nikakatishwa. Hauna tena cha kutushawishi ili kusudi tukuelewe. Yule msichana alizungumza vile kwa nyodo huku akiwa na tabasamu. Hamwezi kumfanyia hivyo binti yangu kabisa. Ulitakaje sasa? Bora hata mngenifanyia mimi, lakini sio huyo mtoto wangu. Nilizungumza vile huku nikiwa namtazama kwa uchungu sana binti yangu Jessica. Ulishindwa mwenyewe kujilinda na kukata mzizi huu wa laana, Na masharti sasa hivi huwezi ukajichagulia kwa sababu ni kama adhabu kwako. Ulishawahi kuona wapi mkosaji anajichagulia adhabu yeye mwenyewe? Yule msichana alizungumzia vile huku akiwa ananisogelea na kunitazama usoni mwangu kwa macho yake makali. Lakini hilo sio kosa langu mimi. Unavyofikiria ni kosa la nani? Ni kosa la mama yangu na wazazi wake. Kwa nini alipokueleza ukweli kipindi kile ulikuwa unajiuliza mara mbili mbili kutekeleza masharti aliyokuwa anakupatia? Mimi sikuwa naamini kabisa kwenye hayo masuala ambayo alikuwa ananieleza. Kwa hivyo sasa hivi ndio unaamini, si ndio? Akaniuliza swali hilo ambalo hata sikulitarajia na wala sikulitaka kuulizwa, kwa maana ilikuwa ni swali gumu sana na swali la mtego kwangu. Sawa. Na kama kwa sasa unaamini, ni kwa nini unashindwa kumtoa binti yako sadaka? Mimi nimesema kwamba hilo swala haliwezekani hata kidogo. Nilizungumza vile huko nikiwa namtazama yule msichana kudhihirisha kwamba hakuna chochote ambacho nilikuwa nahofia kwake. Wakati nilikuwa nabishana na yule msichana, mara nikaona mamangu akiwa ananyanyua mkono wake wa kushoto na kuelekeza kwa binti yangu, na pale pale binti yangu alianza kubadilika na kurudi kwenye umbo lake ambalo alikuwa nalo awali. Alirudi kwenye umbo la kutapakaa damu mwili mzima, na huku alikuwa na jeraha kichwani mwake. Nilishtuka sana na kubaki nikiwa namtazama mamangu kwa hasira, na nilikuwa natamani hata kwenda kumkamata na kumtafuna akiwa hai, lakini nikashindwa kwa sababu nilikuwa nimeshafungwa kichawi na yule msichana. Walimnyanyua binti yangu kichawi mpaka hewani, na kisha alianza kumchana chana vipande vipande. Vipande vya mwili wake vikawa vinaanguka chini, na kila vilipokuwa vinaanguka chini vilikuwa vinapotea na kuyeyuka bila kuonekana wala kujulikana vilikokuwa vimepotelea. Walimfanya vile mpaka pale alipobakia kichwa tu, na huku alikuwa analia na kuniomba msaada, lakini nikawa nashindwa kabisa kwa sababu nilikuwa nimefungwa kichawi, na mwisho wa siku aliweza kumaliziwa mpaka kichwa chake na chenyewe kilipotelea ardhini na habari yake ikawa imeishia pale. Niliumia sana mpenzi msikilizaji, kwa sababu tayari nilikuwa najua kwamba binti yangu ameshatolewa sadaka kwa sababu ya ile laana ya ukoo wetu. Niliumia mno, nikajikuta nikiwa natokwa na machozi huku nikiwa namtazama mamangu kwa jazba kweli kweli, kwa sababu yeye ndiye aliyetekeleza ile kafara kama sadaka ya kutaka kuondoa laana ya ukoo. Sasa unaweza kuwa huru. Yule msichana aliyevaa shuka jekundu alizungumza vile huku akiwa anaacha kunikazia macho yake, na pale pale nikajikuta niko mwepesi na kuweza hata kupiga hatua. Nilibaki nikiwa nalia huku nikiwa na hasira kwa sababu ya binti yangu kutolewa sadaka bila mimi mwenyewe kupenda wala kuridhia. Nilibaki nikiwa nalia tu huku nikiwa nimepiga magoti mbele yao, lakini kabla hawajaondoka wakanong'oneza jambo na kusimama. Pale pale walinigeukia na kisha kunirudia, na yule msichana alikuja na kunishika kichwa changu. Nimeambiwa kwamba una nguvu za ziada, na endapo tukikuacha basi utakuja kutusumbua sana hapo baadaye. Alizungumza vile huku akiwa ananyanyua fimbo yake hewani na kuikita ardhini kwa nguvu. Pale pale nilianza kuhisi tumbo likiwa linaniuma kama kisu kikali kimepita ndani yake na kukatakata kila kitu kilichomo ndani yangu. Niliumia sana, lakini bado niko nasikilizia tu maumivu hayo. Mara yule mzee naye alikuja kuniambia na kunikazia macho hadi nikaanza kuhisi vitu vinakoroga tumboni. Baadaye mama akanyanyua mkono wake wa kushoto na mimi akanipandisha hewani kichawi na kuanza kunipukutisha mwili wangu kwa kuanzia miguu yangu. Nilianza kujiona miguu yangu ikianza kukatika katika vipande vidogo vidogo kwenda ardhini, na kila kipande cha mwili wangu kilipofika ardhini kilikuwa kinapotea kichawi. Nikajikuta niko napiga kelele za kuomba msaada, lakini wapi, hakukuwa na mtu yeyote ambaye angeweza kunisaidia kwa muda ule. Nilijikaza, lakini nikashindwa, na mwili wangu ulizidi kuteketea, na kila nilipokuwa na katika vipande vipande basi vilikuwa vinaendana na maumivu makali niliyokuwa nayahisi katika mwili wangu. Haraka nikajikuta niko nakurupuka toka usingizini huko niko napiga kelele kama mwenda wazimu ama muhuni aliyevuta bangi bila kula kitu chochote. Mke wangu naye pia alikurupuka huku akiwa na hema juu juu, na aliamshwa kwa zile kelele zangu ambazo nilikuwa nimekurupuka nazo. Vipi tena baba Jessica? Mke wangu aliuliza vile huku akiwa ananitazama na uso wake akiwa ameukunja. Ni ndoto tu mke wangu, nilijibu vile huku nikiwa nimechoka na kijasho kikiwa kinanitiririka licha kwamba kilikuwa kipindi cha baridi. Mbona siku hizi unafululiza sana kuotaota ndoto za ajabu? Hata mimi sielewi kabisa mke wangu. Angalia usije ukawa unanificha kitu mme wangu.
Nadhani nitakuficha kitu gani jamani mke wangu? Sijui. Maana huwezi jua bwana mambo yako ambayo unafanya kipindi ambacho uko peke yako. Mke wangu alizungumza vile huku akiwa anashuka kitandani na kwenda uani. Nilibaki tu nikiwa namtazama mpaka aliposukuma mlango wa kuingilia uani, na mimi nikabaki nikiwa najiuliza maswali yale ambayo nilikuwa nayaota ni kweli ama zilikuwa ni ndoto tu za kupita. Mama Mary pamoja na mzee Malekela? Hapana. Inawezekana kuna kitu hapa. Nilikuwa najiongelesha vile peke yangu huku nikiwa nashuka kitandani na kutaka kutoka chumbani kwetu, lakini mke wangu akawa anatoka uani tayari na kurudi pale chumbani. Chooni si huku jamani au? Sasa uko nataka kwenda wapi? Mbona sikuelewi mume wangu? Alizungumza vile huku akiwa amesimama na kisha kunitazama. Nataka nikawatazame watoto kwanza. Nilizungumza vile huku nikiwa nafungua mlango wa kutoka chumbani na kumwacha mke wangu akiwa ananitazama na kutikisa kichwa tu. Nilianza kutembea taratibu kwenda chumbani kwa watoto zangu, kwa kuwa chumba chao hakikuwa mbali kabisa na chumba chetu. Nilifanikiwa kufika kwa urahisi na kunyonga kitasa, na kisha niliusukuma mlango na kuingia ndani. Cha kwanza nilichokifanya niliwasha taa na macho yalienda moja kwa moja mpaka kitandani na kuwakuta watoto zangu wote wawili wakiwa wamelala fofofo. Niliwatazama kwa muda huko nikiwa nashusha pumzi nzito na kukaa kwenye kiti ambacho kilikuwa pembeni ya kitanda chao. Nilianza kuitafakari tu ile ndoto ambayo nilikuwa nimeiota usiku ule. Ni ndoto ina maana gani? Na ni kwa nini na wote watu waliokwisha kufa miaka mingi iliyopita? Na tena wao wanazungumzia swala la laana ya ukoo tena? Nilikuwa naendelea kujiuliza maswali mengi huku nikiwa bado nimekaa kwenye kile kiti chumbani kwa watoto. Kwa hivyo umeamua kuwalinda kabisa watoto ama? Alisikika mke wangu akiwa ananiuliza vile huku akiwa amesimama mbele yangu. Ongea taratibu basi, watoto wamelala. Sawa, wamelala. Najua ndio kwamba wamelala. Lakini imekuwaje mpaka ukaamua kuja kukaa huku kabisa? Da. Sijui nikueleze kitu gani mke wangu, labda nadhani utanielewa. Kwani una nini leo lakini baba Jessica? Mke wangu, kuna dalili mbaya sana na hisi zinaashiria mambo mabaya yanayotarajia kuja kutokea. Nilizungumza vile kwa upole kidogo nikiwa namtazama mke wangu usoni, na alikuwa anaanza kuhisi kitu fulani hivi. Mbona kama unanitisha mume wangu? Sio kwamba nakutisha, lakini ndio ukweli wenyewe. Kwa maana hizi ndoto za ajabu ajabu zimekuwa zikinifululiza kila siku. Lakini juzi nilikwambia twende kanisani tukaombewe, lakini mwenzangu hutaki kabisa kunielewa. Yaani wewe na kazi tu, kila siku kazi na wewe. Inatubidi mke wangu kesho twende tukafanya hivyo. Nilizungumza vile huku nikiwa nanyanyuka na kutoka nje ya kile chumba na mke wangu akiwa ananifuata nyuma yangu. Kabla hatujaendelea na simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Laana ya Ukoo, ikiwa ni msimu wa pili, nichukue fursa hii kuwafahamisha na kuwaelewesha ama kuwakumbusha kidogo msimu wa kwanza wa Laana ya Ukoo. Kwa majina naitwa Felix Mwenda, ambapo miaka 10 iliyopita niliweza kuwasimulia kisa changu chote kilichokuwa kinahusiana na laana ya ukoo wetu, ambayo ni laana ya kula nyama za watu, na ni laana iliyokuwa ikidumu kwa kurithi kutoka kizazi kimoja mpaka kingine. Njia pekee ya kuiondoa laana hiyo ilikuwa ni mtoto wa mwisho wa mzazi ambaye ndiye anayerithi mikoba ya uchawi apate kumuua mzazi wake kwa mikono yake yeye mwenyewe, ndipo sasa hiyo laana iweze kuondoka na isiendelee kabisa kwa vizazi vingine. Ni miaka 10 sasa imeshapita tangu ule mkasa wangu ulipotokea na kufanikiwa kuwaua wale wachawi wote ambao walikuwa ni akina Mary, baba yake ndugu mwenyekiti, pamoja na mamangu mzazi ambaye naye pia alikuwa ni chama kimoja na kina Mary sambamba na mzee Malekela. Na mara baada ya pale nikaamua kuhama kwenye kile kijiji na kuja mjini kutafuta maisha. Lakini hali haikuwa rahisi kabisa kama ambavyo nilikuwa nikiwaza awali wakati nakuja mjini. Nilikuwa najua kwamba ukifika mjini basi kazi utapata kiurahisi na maisha yatakuwa mazuri kama watu wengine. Maisha yalikuwa ni magumu sana kwangu. Nilipambana na madhoruba mbalimbali, yalikuwa ni mengi sana mpaka nilipofika. Nilinusurika vifo vingi sana. Nilifanya kazi nyingi sana za hatari mpaka kufikia kuhatarisha maisha yangu mwenyewe, ili mradi tu nije kupata maisha mazuri. Lakini Mungu si athumani. Nilifanikiwa kupata mtaji kidogo na kuanzisha biashara ya kuuza vitu kwa kutembeza, na mwisho wa siku nikaja kupata kiduka kidogo ambacho nilikomaa nacho, na mwisho wa siku likaja kuwa duka kubwa.
Baadaye maisha yalianza kuninyokea na duka langu sasa likawa kubwa mpaka nikafikia kufungua matawi mengine jijini na kupelekea kuwa na maduka makubwa kila kona ya jiji. Nilianza kufahamika na watu mbalimbali, hata wakubwa tu. Taratibu sasa nilianza kuyasahau maisha ya kule kijijini Ninga ya kutengwa na kudharauliwa. Na mwisho kabisa nikaja kupata mke wa kuoa. Nilifanikiwa kuzaa naye watoto wawili. Mmoja ni mtoto wa kike ambaye ndiye wa kwanza aliyeitwa Jessica mwenye umri wa miaka 7, na wa pili yeye alikuwa wa kiume anaitwa Danieli, pia na miaka 4. Maisha yaliendelea vizuri. Nilianza kuishi kwa furaha mimi pamoja na mke wangu sambamba na watoto zetu wote bila kupata bughudha yoyote ile. Nilikuwa najisikia furaha sana kwa kweli, kwa sababu hata mke wangu pia alikuwa mwanamke mchapakazi aliyekuwa akinisaidia kwenye shughuli zangu za kibiashara. Baadaye tulifanikiwa kujenga nyumba yetu kubwa ya kuishi mimi pamoja na familia yangu. Kwa ufupi, hiyo ndio historia yangu fupi kutoka pale ambapo tulikuwa tumeishia kwenye Laana ya Ukoo msimu wa kwanza. Na sasa tukiwa tumeshaanza msimu wa pili wa simulizi hii ya kusisimua. Naendelea kukusimulia sasa maisha yangu yalikuwa vipi mara baada ya pale. Cha kufanya ni wewe tu uweze kuniazima masikio yako na ili upate pia kufahamu ni kitu gani kiliweza kunikuta ndani ya msimu huu wa pili. Basi nilirejea mpaka chumbani na kisha nikaenda mpaka uani kujisaidia haja ndogo, nikiwa nimemwacha mke wangu amekaa kitandani akiwa ananisubiri tu nitoke uani. Nilitoka uani kisha na mimi nikaenda kukaa kitandani. Nilikuwa namtazama tu mke wangu aliyekuwa kama kuna kitu alikuwa anawaza vile. Mbona kama unawaza kiasi hicho jamani? Nikaamua kumuuliza mke wangu huko nikiwa napanda kitandani taratibu. Hivi hali wewe unaiona ni ya kawaida tu mume wangu? Lakini si ulishasema kesho tunaenda kanisani mke wangu? Mama, kuna tatizo jingine? Haya, wacha tujue kesho hiyo hiyo. Alizungumza vile mke wangu huku akiwa anapanda kitandani na yeye pia, na alikuwa anajifunika shuka na kugeukia kabisa ukutani. Kesho yake majira ya saa 4 kamili asubuhi tukiwa tunatoka kanisani kufanya maombi, mimi pamoja na familia yangu, tukiwa ndani ya gari ndogo aina ya Toyota IST tukirejea nyumbani. Kila mmoja alikuwa anawaza jambo lake tu, si mimi wala mke wangu. Lakini watoto nao pia walikuwa wametulia wakicheza michezo yao ya hapa na pale. Tulifika nyumbani na watoto wakaendelea tu na ratiba zao asubuhi ile, na kwa kuwa ilikuwa ni Jumamosi, basi wakawa wanacheza nje ya nyumba na watoto wa majirani. Tulikuwa tumekaa na mke wangu varandani. Tulikuwa tunajaribu kujadiliana mawili matatu kuhusiana na zile ndoto ambazo nilikuwa naziota kila siku. Kuna jambo nilikuwa sijawahi kabisa kukueleza mke wangu. Jambo gani? Ni kuhusiana tu na hizi ndoto za ajabu ambazo nimekuwa nikiziota. Kwamba ni jipya kabisa tofauti na vile ambavyo ulikwisha kunieleza ama? Aliuliza vile mke wangu huku akiwa anakaa vizuri. Ndio. Naweza kusema kabisa ni jipya kabisa. Ehe. Hebu naomba niambie. Unajua ni ngumu sana kuamini, lakini huna budi kufanya hivyo. Nikatulia kidogo nikiwa natafuta njia ya kuanza kumwelewesha mke wangu. Kama swala utaliweka wazi na likaeleweka, kwa nini nisikuelewe na kuliamini? Unajua haya mambo ya hizi ndoto hayajaanza jana wala juzi mke wangu. Yalianza tangu nikiwa mtoto mdogo kabisa, yalikuwa yananitokea. Unataka kuniambia kwamba hata hiyo zamani ulikuwa unaota watu waliokufa hivi hivi? Naweza kusema kwamba ndio, lakini bora ya sasa hivi kuliko hapo zamani, kwa sababu naota watu ambao niliwahi kuwaona, lakini kipindi kile nilikuwa naota watu ambao sikuwahi kabisa hata kuwaona. Na kila nilipokuwa namsimulia marehemu mama yangu na kumweleza nilikuwa namuona kwenye ile ndoto anafanana vipi, pia ndo alikuwa ananiambia kwamba huyo ni fulani na alikuwa ni mtu fulani kwangu. Mke wangu alikuwa na kidogo na kunitazama kwa makini zaidi. Usigune mke wangu, nachokueleza ndo kweli mtupu. Mimi sijakataa jamani, lakini ni kama jambo la kushangaza hivi, unajua eh? Sasa wewe unashangaa kuota. Muda mwingine mimi walikuwa wakinitokea hivi jicho kwa jicho kabisa, na tena mchana kweupe. Nilizungumza vile huko nikiwa nakaa vizuri na kumkazia jicho mke wangu. Sasa hapo mume wangu nataka unidanganye. Wewe sema tu hata mchana ulipokuwa unalala ulikuwa unaota, sio eti uniambie kwamba ulikuwa unaona live kabisa hata mchana. Na ndio maana mwanzo nilianza kukwambia kwamba sijui kama utaniamini. Kama unakumbuka nilizungumza hivyo. Ndio kwa habari hizi kweli mume wangu. Unaona umekuwa mgumu sana kuamini sasa. Sasa watu waachane na hilo.
Endelea basi kuniambia. Basi bwana, kila nilipokuwa namueleza mamangu alikuwa ananielekeza. Lakini siku nyingine alikuwa ni mkali kidogo. Na unakumbuka nilishawahi kukusimulia ile habari ya sisi kutengwa na kijiji kizima kule Ninga kisa shutuma za uchawi? Ndio nakumbuka. Basi baadaye nilikuja kugundua kwamba zilikuwa ni shutuma za kweli kabisa kwa mama yangu. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, alikuwa anashirikiana na baadhi ya wazee wa kile kijiji pale pale. Lakini baadaye mama kabla hajafariki aliwahi kuniambia kwamba ukoo wao ulikuwa una laana. Nikatulia kidogo kumsimulia mke wangu. Laana? Mke wangu aliuliza vile kwa mshangao sana huku akiwa ananitazama usoni. Ndio mke wangu. Ni laana. Laana ambayo ilikuwa ikihama kizazi kimoja hadi kingine. Yaani nikiwa na maana kwamba baba akifa, mtoto wa mwisho anarithi ile laana. Na akija kuwa na familia akifa, mtoto wake wa mwisho atarithi ile laana. Sasa usitake kusema kwamba hiyo laana imeanza kuhamia kwenye kizazi chako tayari. Siwezi kabisa kukubali mke wangu, kwa sababu mimi binafsi nilifanya kama nilivyotakiwa kufanya kusudi laana isije kuhamia kwenye kizazi changu. Kama ulifanya yote, kwa nini sasa leo hii ndoto za ajabu bado zinaendelea kukusumbua? Ndo hapo sasa hata mimi naanza kupatwa na mashaka. Mimi kwa kweli na hizo mila zenu hata siziwezi kabisa. Kama ukuaga vizuri kijijini kwenu, basi inabidi urudi kusudi ukawage vizuri. Usije ukatuletea matatizo bure kwenye familia mume wangu. Ngoja nikawapikie chakula cha mchana wanangu. Mke wangu alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka na kwenda jikoni. Sawa. Lakini najua hata wewe pia haitokuacha salama. Nilimjibu vile mke wangu aliyekuwa anaishia kwenda jikoni, na nikijua kabisa kwamba yeye alikuwa amechukulia utani. Na wakati ilikuwa ni jambo la kweli kabisa. Niliamua kunyanyuka na kuanza kwenda chumbani kwangu kusudi nikajiandae kusudi niweze kwenda kutazama masuala ya biashara zangu. Niliingia chumbani kwangu taratibu. Nilikuwa na mawazo kichwani juu ya ile hali. Nilikuwa na mawazo mengi sana kichwani juu ya ile hali. Hivi kwa mfano kama ikiwa ndo kweli, na kitu gani ambacho nitafanya? Nilikuwa najiuliza maswali huku nikiwa nakaa kitandani na kujishika kichwani. Na unajaribu kwenda kule kijijini nikafanya uchunguzi, labda kuna kitu nilikosea. Nikiwa bado naendelea kuwaza yangu huku sina hili wala lile. Mara nikahisi kama kuna kitu kimepita kwenye dari ya nyumba. Nilishtuka kidogo na kisha nikanyanyua uso wangu kwa kutazama juu, lakini sikuweza kuona kitu chochote kabisa. Kwa hivyo ndo wameamua kuja kabisa live sasa. Nilijiuliza vile huko nilikuwa naangaza kule juu ya nyumba. Mara nilianza kusikia naitwa kwa ile sauti kama ya mama yangu mzazi. Na ilikuwa haina tofauti kabisa na ile sauti ambayo nilikuwa nimeiota usiku wa kuamkia siku ile. Nikiwa naitafakari sauti ile, mara nikaanza kusikia ile sauti ya kicheko. Nilibaki tu nimepigwa na butwaa, sijui ni kwa nini zile sauti ziliamua hasa kutoka kule ndotoni na kuja kwenye maisha yangu halisi. Nilianza kujitazama na kujifanya kuona kama bado naota. Lakini hapana, sikuwa naota. Nilithibitisha kwamba niko macho kabisa na kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea ilikuwa ni uhalisia kabisa. Nikiwa naendelea kujiuliza haya yote, sasa nikaanza kusikia ile sauti ya yule binti aliyekuwa na hema kama anakimbizwa na aliyekuwa analia akiwa anahitaji msaada wangu. Nikajikuta niko nachanganyikiwa ghafla na nikanyanyuka haraka na kisha nikatoka nje. Ile tu nafika varandani, mara Jessica akaingia akiwa na hema na alikuwa ananiangalia na jasho likimtiririka kweli kweli. Sasa kichwani nikaanza kujua tayari mambo yameshaanza. Ilikuwa ni ndoto ndio, lakini wameamua kuja kumchukua kweli mtoto wangu. Baba, naomba nisaidie. Jessica alizungumza vile kauli hiyo huku akiwa na hema na kunitazama usoni. Nilizidi kuchanganyikiwa kwa maana sentensi aliyokuwa amezungumza Jessica ilikuwa ina tofauti kabisa na ile ambayo alikuwa amezungumza kule ndotoni. Mume wangu jamani, mtoto si anakuomba msaada huyu, ina maana humuoni ama? Mke wangu aliyekuwa jikoni ilimbidi aingilie kati ile sakata. Nilishtuka toka kwenye mawazo na kumtazama mke wangu kama mtu asiyekuwa anajielewa. Msaidie mtoto bwana kutoa hizo glasi hapo zimeng'ang'aniana. Mke wangu aliendelea kuzungumza vile. Ndipo nikashtuka na kumtazama Jessica aliyekuwa ameshikilia glasi mbili za maji. Nilishukua zile glasi na kisha nikaanza kuzitenganisha. Nilipofanikiwa nikamkabidhi zile glasi Jessica, naye akazipokea na kushukuru. Asante baba, alizungumza vile Jessica huku akiwa anaelekea kwenye friji kusudi apate kunywa maji. Yaani wewe na hayo mawazo yako hayo utakuja kutuuza watu wote humo ndani. Mke wangu alizungumza vile Lakini wala sikumjali. Ndio kwanza nikawa namtazama mwanangu kwa jinsi alivyokuwa anakunywa yale maji. Kila nilipokuwa namtazama Jessica akiwa anakunywa maji yale, nilikuwa naona kama lile shuka jekundu likipepea kichwani mwake na kunifanya nizidi kuchanganyikiwa na kumtazama yeye muda wote tu. Jessica alipomaliza kunywa maji akaweka glasi chini na kuondoka zake, lakini mimi nilienda mpaka jikoni aliko mke wangu na kuhitaji kuzungumza naye. Vipi tena? Mke wangu anataka niende kijijini. Mimi mwenzako nilikutania tu, kumbe mwenzangu ulikuwa ukiwaza kweli. Acha utani basi mke wangu. Kuna kitu nataka kwenda kukiangalia alafu nitarejea. Kwa hivyo kweli umepania? Na umepanga kwenda lini? Inabidi niende kesho kutwa Jumatatu. Safari njema. Alizungumza vile huku akiwa anaendelea kupika akiniacha nikiwa namtazama tu. Niliachana na mke wangu kisha nikaenda zangu chumbani huko nikiwa na mawazo tu. Mambo yalikuwa yameanza kunichanganya kichwa. Mambo yaliyopita miaka 10 iliyopita sasa yanataka kurudi tena, na kurudi kwa kasi ambayo ingeniumiza na kuniteteresha. Lakini kama nakumbuka vizuri, hakuna kibaya chochote ambacho nilikosea mbona. Kama mama nilimuoa, na tena kwa mikono yangu mimi mwenyewe, na nilifuata masharti yote kabisa mpaka laana ikaisha. Nilikuwa na wazo vile huko nikiwa nimekaa tu kitandani. Mara baada ya siku 3 kupita, nilianza safari ya kuelekea kijijini Ninga, na kichwani nilikuwa na mawazo lukuki. Safari yangu iliendelea huko nikiwa makini njiani nisije kusababisha ajali. Mara baada ya kutembea kwa muda mrefu nikajikuta nilikuwa nimebanwa na haja ndogo. Ilikuwa ni katikati ya msitu, nikaegesha gari yangu ndogo pembeni kusudi nipate kujisaidia. Nilifyatua mkanda na kuzima gari, na kisha nikafungua mlango taratibu kusudi nipate kushuka. Niliposhuka taratibu nikaanza kusogea pembeni ya barabara kuliko kuwa na kichaka kilichokuwa karibu na ule msitu mnene. Hata kabla sijaanza kufungua zipu ya suruali yangu, mara nikasikia sauti ya honi. Niligeuka na kukutana na basi kubwa la abiria likiwa limesimama mbele kidogo ya gari yangu. Vipi ndugu yangu, salama? Alisikika dereva akiwa anauliza vile huku akiwa ametoa kichwa chake dirishani akiwa ananitazama mimi kwa tabasamu kubwa usoni mwake. Salama tu kaka, vipi? Nilimjibu vile huku nikiwa namsogelea na kupeana naye mikono. Vipi, umepatwa na tatizo ama? Hapana kaka, nilibana tu na mkojo hapa, nataka kuchimba dawa mara moja kusudi niendelee tu na safari yangu. Nilijua labda umepata tatizo tuweze kutoa msaada, maana niko nyuma yako muda mrefu sana, nimependa uendeshaji wako wa gari. Hauna papara kabisa ndugu yangu. Yule dereva alizungumza vile huku akiwa na tabasamu na kunipatia tano. Kawaida yangu tu ndugu yangu. Ni wahi nini sasa wakati ajali kama zote siku hizi? Basi sawa kaka, ngoja sisi tutangulie mdogo mdogo hapa, halafu nadhani tutaongozana tu. Alizungumza vile dereva huku akiwa anaingiza gia na basi likaanza kuondoka taratibu. Asante sana ndugu yangu. Basi niwatakie safari njema, mimi niko nyuma yenu tu hapa. Nilimjibu vile dereva huku nikiwa nanyanyua mkono wangu wa kulia kama ishara ya kuwatakia safari njema. Je, ni kitu gani kitaendelea? Felix Mwenda. Ngoma imerudi upya. Ni laana ya ukoo imerudi tena mara baada ya kudhania kwamba alikuwa amemaliza miaka 10 iliyopita. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu nzuri hii, inaitwa Laana ya Ukoo season ya 2. Mimi naitwa Felix Mwenda. Hapa ni Simulizi Mix.